Ni jambo kubwa sana na wewe mwenyewe unaona jinsi Yanga ilivyoanza kufanya hivi na mafanikio yake yanakuja. Kitu chochote ambacho unakifanya cha kurudisha kwa jamii, kuna kitu Mwenyezi Mungu anakuwekea kwa ajili ya zawadi pia. Kwa hiyo klabu itaendelea kufanya vizuri ikiwa na moyo kama huu na inafanya kama hivi. Kwa hiyo kuna point itafika, hamna mtu ataamini, yani iko hivyo. Mimi naupiga mwingi sana na kesho mtaona yani. Mara nyingi mimi nikiwaga uwanjani watu wanajiuliza huyu mwamba ucheze mpira au uimbe, umenielewa? Kwa hiyo kesho watu wataona, tutapiga mwingi tu kwa sababu tunacheza Bongo Flava ambao ni Yanga na Bongo Movie ambao ni Yanga pia. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Okay, labda wewe unacheza namba ngapi unapokuwa uwanjani?
Mimi natumia mguu wa kushoto na duniani ni watu wachache sana ambao wanatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo ambao natumia mguu wa kushoto. Umeona? Kwa hiyo mimi na mguu wa kushoto mara nyingi tunacheza. Zamani ilikuwa unacheza namba 11, lakini siku hizi makocha wengi watu wanatumia miguu ya kushoto wanaweka namba 7 kwa ajili ya kuingia nazo. Kwa hiyo mimi timu yoyote ambayo huwa anachezea wanapenda kuniweka namba 11 au namba 7. Kwa hiyo kesho wataniona na nakuaga kama loose ambaye sina namba maalum pale mbele, kokote naenda kwa sababu nauchezea sana mpira na kesho watu wataona burudani. Hicho ndio kitu kikubwa. Wakubwa mara nyingi hatupendi kuwaaibisha na sisi tunaipenda Yanga. Kwa hiyo sitopenda kumwaibisha mtu kama Bumbuli au watu wengine, umenielewa? Lakini mimi nitafanya tu mambo yangu ili mradi tushinde, basi tujiwekee hiyo heshima. Lakini wakitaka mambo hayo tutawaaibisha sana, kwa sababu kwenye ball control mzee niko vizuri sana. Okay. Kikosi cha Yanga kwanza, Mungu mkubwa sana. Yaani tumejipanga vizuri. Kama ilivyo mwaka jana, unajua tumeteseka miaka mingi sana, lakini ukiangalia sasa hivi mwenyewe umeona kila kikosi ambacho kinapangwa kinacheza vizuri. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa mzuri lakini mgumu pia, kwa sababu KMC ni timu nzuri pia, ni vijana ambao wanahitaji kufikia malengo. Yanga tayari tushawahi kufikia malengo, kwa hiyo hawataki kupoteza malengo yao Yanga, lakini KMC pia wanataka kufikia malengo. So mchezo utakuwa mkubwa, utakuwa mzuri, ukiachana na huu wa kwetu sisi, kwa sababu utakuwa wa kuvutia, lakini huo wa ambao ndo special utakuwa mgumu na utakuwa mzuri, lakini mwisho wa siku Yanga watafanya vizuri. Na Mayele, unajua mchezaji yoyote ambaye anasemwa sana na yuko on point, umenielewa, siku zote anakuwa anashangaza, alafu tayari nyota yake inakuwa imeshawaka na Mwenyezi Mungu anamwangalia kutokana na yeye anavyofanya. Kwa hiyo chochote atakachokifanya yupo na Mungu, yuko na malaika, yuko na mashabiki. Kwa hiyo kesho naamini atafanya pia vizuri, lazima atupie. Mchezo utakuwa mzuri na yeye atafanya vizuri pia. Mimi na elimu ya mpira wa miguu. Ndoto yangu ya mara ya kwanza ilikuwa ni mpira wa miguu kabla ya muziki, kwa sababu mpira ni wa baba yangu, muziki ni wa mama yangu. Kwa hiyo na uelewa wa mpira. Ni shabiki wa Yanga, lakini inapofikia mataifa basi tuwasupport Simba. Mimi nawatakia tu kila la kheri, wafanye vizuri basi. Hicho ndo ambacho naweza kusema.